Katika silaha kubwa alizonazo Mkristo, silaha mojawapo ya msingi sana ni kutoa shukrani. Ndio maana kitabu cha Zaburi 150 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita na ukamalizia mstari wa sita ukasema, kila kilicho na pumzi kimsifu Bwana. Ni kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu kama umepewa pumzi na Mungu, kutoa shukrani ni sehemu kubwa sana ya maisha yako. Naomba niseme kama yafuatayo kwamba waweza kuwa unafunga na kuomba sana, hiyo haiwezi kumstua sana Mungu. Waweza kuwa ulifunga siku 40, hilo haliwezi kumstua sana Mungu. Waweza kuwa ulifanya lile na kile, hilo haliwezi kumstua sana Mungu. Lakini mtakatifu, mtu aliyeitwa katika jina la Mungu aliye hai, anapoinua sauti yake na kusema Baba ninakushukuru, mbingu zinasikia, mbingu zinainama. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi, kusoma katika maandiko matakatifu, alifika hatua akamchezea Mungu mpaka tango zake zikaanza kuchanika, kwa sababu alijua siri ya kumtukuza Mungu. Kwa wale ambao mnasoma Biblia, kitabu chote cha Zaburi kuanzia sura ya kwanza mpaka mwisho inasema habari ya kumshukuru na kumsifu Mungu. Na utaona kwa sababu Daudi moyo wake ulijaa sifa, moyo wake ulijaa shukrani, ndipo unamwona Daudi ni mtu ambaye ni mfalme pekee ambaye anaweza kustawi sana na kunawiri sana. Lakini naomba nikwambie wazi, Daudi hakuishia kustawi yeye peke yake, hata kizazi chake haijawahi kutokea mtoto, haijawahi kutokea kiumbe chenye hekima, utajiri, maarifa na ufahamu kama mtu anaitwa Suleiman. Huyo alipata baraka hizo kutokana na baba yake Daudi. Daudi hakupata tu machache, alipata mengi na ushee. Hata kizazi chake cha tatu na cha nne kiliendelea kumtukuza Bwana, kiliendelea kufanikiwa kwa sababu alikuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Ukiamka asubuhi, tendo lako kubwa ni kusema Baba asante, Baba asante. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka, angalia Mungu amefanya nini. Angalia yale machache ambayo Mungu ameweza kufanya katika maisha yako, ndio mshukuru Mungu katika hayo. Unajua, unaweza kuamka ukasikia mkono unauma, badala ya kuanza kwamba kuna viungo vingine vinakuwa vina afya njema, ukaanza kuhangaika na nini? Na mkono. Lakini kumbe Bwana amekupa mkono mwingine unafanya kazi, kwani umempa chochote Mungu? Hapana. Umeamka asubuhi, umekuja kwenye ibada hii ukiwa na afya njema, familia yako ni njema, nini kilichobaki zaidi ya kusema Baba asante, Baba asante? Ndio sababu naomba niseme wazi kwa neema ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mbele amepewa toka siku ya kwanza inaanza huduma hii, hata shuhuda ndogo iliyotokea, tuliinuka tukainua utukufu wa Mungu, tukamtukuza Mungu. Imekuwa ni siri ya kukua kwa kanisa hili. Kama mtajua, katika kanisa hili swala la muda ni la msingi sana, lakini imefika hatua imebidi hata mchungaji kiongozi wa huduma aseme ikiwa ni wakati wa shuhuda, hatuna namna, kwa sababu shuhuda ndio zinazoleta watu waweze kuja kwa Mungu na kumtukuza Mungu kwa utukufu mkubwa sana.
Amen.
Naomba niseme wazi, utakaposimama mbele ya madhabahu na kusema Bwana amenipa afya njema, nimekuja mahali hapa, ninamshukuru Mungu, hakuna shuhuda wala hakuna shukrani ndogo.
Amen.
Chochote ambacho Mungu anakifanya ni kikubwa katika maisha yako. Naomba niwape mifano miwili ya Biblia. Kabla sijawapa mifano, naomba nitoe mfano wa mtu mmoja ambaye nilisikia hadithi yake. Kulikuwa na mama mmoja akiongozana na mke wake nyakati za jioni, walikuwa wanapita maeneo ya Masaki kule, kuna mbwa mbwa wengi. Kwa hiyo ghafla wakati wanatembea wakatokea mbwa kama watano, wakaanza kuwavamia, wanataka kuwauma. Mbwa wengi tu wanataka kuwauma. Yule mama akapanic. Baba akamchukua yule mama akambeba juu, akasema hawa mbwa na waniume miguu yangu mimi, lakini mke wangu asifanye nini? Asiumwe. Kwa akamshika wale mbwa wakabweka, baadaye wakawaacha. Sijui kitu gani kilitokea, wakaondoka zao. Baadaye akamshusha yule mama chini. Yule mama chini aliposhuka akamwambia, akamwangalia mume wake, wanaume wenzako wanachukua mawe wanapiga mbwa, wanachukua matofali wanapiga mbwa. Yaani walikuwa wamesimama tu wamebeba juu, kwa nini? Maana yake nini? Naomba nieleze wazi kwamba wewe katika akili zako unaweza kuona kama ni jambo dogo sana linaweza kufanyika. Unaweza kuona kama hiki hapa leo asubuhi nimekuja kanisani, lakini hujui malaika wangapi walikuwa wanakulinda njiani mpaka umefika mahali hapa.
Amina.
Unaweza kudhani umekaa hapo, lakini hujui watu wachache waliokaa jana usiku katika nyumba hiyo hapo ambayo inatoka jirani yetu, walikuwa wanataka kufanya nini katika maisha yako. Kule nyumbani kwako hujui maadui wangapi walisimama wakasema huyu dada, huyu kaka, kwisha habari yake. Hutambui lolote. Naomba niseme wazi kwamba kumshukuru Mungu ni jambo la moyo wako kutambua machache na madogo unayoyaona. Na utakapofanya moyo wa shukrani, Mungu atafanya makubwa na makubwa na makubwa mpaka utashangaa katika jina la Yesu Kristo aliye. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kubwa kama mbili katika maandiko matakatifu. Naomba sitasoma kwa sababu ya muda, lakini nitapitia na kama unaandika uandike. La kwanza ni kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19. Luka 17 11 mpaka 19. Mtakumbuka wale viwete ambao walikuwa na ukoma, wale wakoma 10 walikutana na Bwana Yesu na Bwana Yesu akawaponya. Na katika kuponya kwao wote wakaondoka 9. Walipoondoka 9 akabaki mmoja, akarudi kwa Bwana Yesu akasema, ninakushukuru umeniponya. Haleluya. Bwana Yesu alitamkaje? Bwana Yesu alisemaje? Ndipo alipodhihirisha baraka zake kuu katika maisha, kwamba uponyaji wake umefanya nini? Umetimilika. Na katika maisha yake yule ambaye alikuwa ni mtu ambaye ana tatizo la ukoma, naweza kuambia kwamba kama ukisoma historia yake utaona baraka zake hazikukoma kutoka pale. Aliendelea kuwa ni mtu wa kubarikiwa, kubarikiwa mpaka ulimwengu ukashangaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama Mungu alipokuwa amevusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Kuna watu walifika hatua walipoangalia bahari ya Shamu ilipovukwa, wakamaliza ile safari, walipoangalia nyuma bahari imerudi kawaida, wakadhani mambo ya kawaida. Sayansi ikajaribu kueleza mambo mbalimbali, lakini alikuwa mwanamke mmoja anaitwa Miriam, akapiga kikwebe, akasema nitamtukuza Bwana, nitaimba, nitarukaruka katika jambo kubwa ambalo walifanya. Kwa sababu jambo linapokuwa ni jambo huwezi kuona kama ni kubwa, lakini linapotokea Mungu amefanya, tambua kwamba kuna nguvu ya tofauti imefanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua, unapoinuka kusema kwamba sasa Baba naomba jambo fulani lifanyike, Baba naomba muujiza fulani ufanyike, fika hatua kujifunza swala la kutoa shukrani. Kaa kitandani kwako mtafakari matendo makuu ya Mungu. Kaa kitandani kwako sema, Baba ninakushukuru kwa lile, Baba ninakushukuru kwa hili. Ninaomba nikutangazie jioni leo, kabla hujamaliza kumshukuru Mungu katika ulimwengu wa roho, katika kitandani kwako, mambo yako yote mengine unaweza kusema Baba naomba msaada kwa njia hili, kwa sababu mbingu zikishuka, Biblia inasema kwamba oh Lord arise, Zaburi 92, e Bwana inuka na adui zako wasambaratike. Bwana akiinuka adui wanasambaratika. Bwana akiinuka matatizo yako yanasambaratika. Utakapokuja unapokuwa jioni leo, tumekuja hapa kumtukuza Mungu kwa sifa na shukrani. Kuna mbinguni malaika wamejua, oh, kuna watu wanashukuru Mungu katika Valley of Life Church. Na nakwambia watu kwamba Mungu ametuma malaika kuja mahali hapa kwa ajili ya kufungua matatizo yote ambayo yanakuja, kwa sababu umetoa neno la shukrani. Kwa kushukuru kunafungua mbingu. Kufungua mbingu kunaachia matatizo yako. Kufungua mbingu kunakupa baraka wewe katika maisha yako kila siku kwenda kufanya mambo ya tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba pia tukumbuke kwamba tendo la kushukuru linafanya kile kidogo ambacho ni baraka kiweze kuzidishwa mara 100. Ukisoma kitabu cha Luka 6 mstari wa 40 mpaka 40 mpaka 40 30 mpaka 44, Luka 6 30 mpaka 46, soma, nitaelezea tu. Biblia inasema kwamba kulikuwa na watu 5,000 wamekaa pamoja wanamsikiliza Bwana Yesu jioni moja. Walipokuwa wanamsikiliza Bwana Yesu, ikafika wakati ambao walikuwa hawana chakula. Bwana Yesu akaitisha mikate ile mitano, vipande vitano vya mikate na wale samaki watano, vipande vitano vya samaki, na akaweza kuvibariki. Na Bwana Yesu alipobariki vile vipande vitano vya samaki, tunakumbuka nini kilitokea. Alipoinua tu sauti yake, Baba ninakushukuru, ile mikate iliongezeka mara ngapi? Mara ngapi? Maradufu. Lugha nzuri, maradufu, kwa sababu mara 100 yaani zaidi, kwa sababu watu wote waliokuwa pale, watoto walikula, na baadaye viliokotwa vikapu vingapi? Baadaye viliokotwa vikapu 12. Kwa ina maana unapomshukuru Mungu, kitendo cha Baba asante. Kwa nini nakuwa hivyo? Labda nieleze kitu cha msingi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Mungu ana adui yake mkubwa ambaye ndiye anajaribu kupambana naye katika Mungu ana adui, lakini mtu mmoja anapambana na Mungu usiku na mchana, anaitwa Ibilisi. Nia yake kubwa ni kuprove kwamba Mungu haiwezekani. Kwa Mungu anapoona mtoto mmoja anatoka, anasema Baba inawezekana, ninakushukuru. Ndio maana mbingu zinaweza kushuka na kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo ninasema kwamba moyo wa shukrani ni wa muhimu sana katika maisha yako, katika madogo na katika makubwa. Mwambie Baba ninakushukuru. Kutoa shukrani ndio chanzo cha wewe kupanuka mbele na Kristo kuweza kustawi zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba niseme wazi, Wakristo wengi wanamchukulia Mungu kama mjomba wao, kama baba yao kawaida. Lakini kama tutamchukulia Mungu kama baba ambaye ana mamlaka na ukuu katika maisha yetu na tukampa shukrani ambayo anatakiwa, tutatoka katika hatua nyingine. Shukrani inakutoa hatua moja ya maisha yako kwenda hatua nyingine. Hebu kutoka sasa kwenda mbele, ishi maisha ya kutoa shukrani mbele za Bwana. Na tuone kama mwezi huu wa sita utakapofika mwisho, hautakuja na shuhuda nyingi ukisema oh, nilikuwa wapi siku zote?
Amen.
Kwa sababu unapotoa shukrani Bwana anainuka, na kwa sababu Bwana anainuka, hakika maisha yako hayatakuwa tena katika namna ambayo umetaka. Naomba niseme wazi kwamba hata kusoma neno, kuomba na kufanya nini havitafaa mbele ya shukrani. Havifui dafu, kwa sababu vyote vinafanya katika Namna ya kuomba, lakini unapotoa shukrani ina maana kwamba Mungu amefanya na unamshukuru kwa yale makubwa aliyofanya. Na kama nilivyosema tangu hata asubuhi, tambua kwamba Mungu hawezi kujisifu mwenyewe, hawezi kukaa kule mbinguni akajipa sifa mwenyewe, lakini kuna watu wanatakiwa msifu Mungu. Hakuna mwanadamu, hakuna mtu anataka kujisifu mwenyewe. Unapomsifu Mungu, Mungu anajisikia vizuri. Hata nyumbani kwako watoto wako ukiwapa zawadi yoyote, wakisema baba asante, unajisikia raha. Hata watoto wako kufanya jambo lolote, wakisema tunakushukuru, unajisikia raha. Mtu yoyote unapokutana katika maisha, unapokuwa umemgusa kwa namna moja au nyingine, akasema ninakushukuru Bwana, umefanya jambo jema, hakika unajisikia vizuri. Biblia inasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ina maana kama Bwana anapojisikia kule mbinguni, anapojisikia kwa chini kwamba oh, najisikia vizuri na kutoa shukrani, tambua kwamba yule aliyekuumba ambaye ameweka roho yake ndani mwako anajisikia vizuri zaidi na furaha zaidi unapoamua kutoa moyo wa shukrani. Kwa hiyo naomba kuanzia sasa jenga maisha ya kumshukuru Mungu katika matendo yake makuu ambayo aliyafanya. Tambua jambo lingine tukasema kuhusu kupewa upaji wa kimungu, wale baada ya Bwana Yesu kuomba katika kitabu cha Luka 17, katika kitabu cha Luka, katika Luka sura ya 6 mstari wa 30 mpaka 44, tunaona kwamba alipotamka kwamba nakushukuru, muujiza ulitokea. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 tunamwona mtu anaitwa Paulo na Sila, usiku mzima alikuwa amefungwa gerezani. Inawezekana unafungwa katika gereza la vitu vizito vinatokea katika maisha yako. Usiku wa manane alipokuwa anamsifu Mungu na kuomba, gereza liliachia. Haleluya!
Amen.
Milango ya gereza ikafunguka na malaika akashuka akasema, njooni twendeni huku.
Yes.
Wale walipokwenda kutoka katika nyumba ambayo alikuwa anamuombea Paulo, wakashangaa nini kimetokea.
Amen.
Ninaomba kusema wazi kwamba unapokuwa na moyo wa shukrani na kuamua kumshukuru Mungu katika matendo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako, yale madogo, yale ya wastani, yale ambayo huwezi kujali, na kwambia wazi, tambua kwamba mbingu zinashuka kwa ajili ya kufanya mambo makubwa zaidi katika maisha yako. Lakini hata tunakuta mtumishi wa Mungu mbalimbali ambao alikuwa anafanya Daudi alipokuwa anapiga kile kinanda kule mbele ya mfalme Suleiman, tunakuta kuna majira alifika, mapepo yalikimbia, nguvu za giza zikasambaratika. Kila mara unapoamua kuinua moyo wa shukrani mbele za Bwana, Mungu anafanya jambo kuwa la tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye. Je, unapitia katika wakati gani kwenye maisha yako? Je, unapitia kitu gani? Acha kuangalia ile kitu unachokiona katika macho yako, geuka nyuma, oh, inuka juu, cheza na kuimba katika chumba chako.
Amen.
Cheza na kuimba, njoo katika nyumba ya Bwana hapa, kimbia kushoto kulia, sema Baba, leo nitakutukuza, nitakushukuru. Imba kwa sifa na shukrani, na nitakwambia kabla hujajua, asubuhi haijaamka utamwona Mungu akikutembelea katika namna ambayo hujawahi kusikia. Hakuna mtu ambaye atakutembelewa Mungu, na ninakwambia wazi, katika maisha ya mwanadamu tuna maadui wa namna mbalimbali, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunatuathiri. Tambua wazi kwamba tunahitaji msaada wa Mungu, na kwa sababu tunahitaji msaada wa Mungu, unapokutana na Mungu maisha yako hayabaki pale pale. Kuna kitu kinaitwa change of the story soon after meeting God. Unapokutana na Mungu hadithi yako inabadilika. Ninaona jioni leo, baada ya kusikia umuhimu wa kuwa na neno la kuomba kumshukuru Mungu, maisha yako yakiinuka kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kila mshirika wa Valley of Life akija mwisho wa mwezi huu akisema hakika ninaenda kumshukuru Bwana, matatizo yalianguka yote chini kama maji kwa, na Bwana Yesu ameinuka na kulitukuza jina lake. Una kitu gani kinakuja katika maisha yako? Tambua jioni leo, usikae kwanza kuombaomba, fika hatua kucheza. Kumbuka Daudi alicheza mpaka mke wake yule alikuwa anamwangalia akasema umekuwa mweu sasa. Sema mimi nitakuwa mweu kwa ajili ya Bwana, nitamchezea yeye, nitaruka mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba sasa wakati huu tena watumishi wa Mungu tuweze kuinuka pamoja, tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa namna ambayo hujawahi kuisikia, mshukuru Mungu kwa namna ya tofauti. Mwambie Baba, nimetambua kushukuru kuna faida mbele zako, na miujiza ya Bwana itaanza kuonekana kuanzia jioni leo, na tutakapoingia pamoja katika kipindi cha sifa kumtukuza Mungu pamoja, tutamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu tena tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye. Naomba